Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe juu ya ndoto. Unaota unakemea mapepo, unaota unawekea wagonjwa mikono wanapona, unaota unahubiri, unaota unawafungua waliofungwa, au muda mwingine unaota unawafufua waliokufa. Ukiona hayo yote, ina maana ni ishara kwamba Mungu ameweka kipawa cha uponyaji, kipawa cha kumtumikia Mungu ndani yako. Ukisoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari ule wa 17, nataka tusome hili neno na ujue ni nini maana yake. Nini maana ya mambo haya? Nataka nikwambie, ukisoma hicho Marko 16:17 anakwambia, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mstari wa 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Ukiona hayo yote, ina maana ni ishara kwamba Mungu amekuita. Emona hapa amesema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, lakini pia amekwambia kwamba hata ukinywa kitu cha kufisha ina maana hakitokudhuru, lakini utashika nyoka na utakuwa na mamlaka ya kutoa pepo na kuharibu nguvu za giza. Lakini nataka tuone pia neno hapa, kusoma Luka 10:19, maneno matakatifu yanasema hivi, maneno matakatifu yanaandika hivi kwamba tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 mpaka 20, neno la Mungu linasema hivi kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hebu angalia, upo kwenye ulimwengu wa roho, upo katika ndoto, upo unatoa mapepo. Ina maana Mungu amekupa mamlaka. Kuna watu wengi duniani hapa kwenye ulimwengu wa mwili tunaona mambo hayasongi, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni matajiri, kwenye ulimwengu wa roho ni washindi, kwenye ulimwengu wa roho tuna mamlaka. Ukiona hivyo, basi wewe kile kile unachokiona kwenye ulimwengu wa roho ndo uhalisia wa maisha yako. Kwa hiyo acha kujiona mdhaifu, acha kujiona mnyonge, acha kushindwa kupambana. Unapoona kwenye ulimwengu wa roho mambo hayako sawa, unahitaji kuongeza maombi, unahitaji kuongeza uaminifu kwa Mungu, unahitaji kuomba msamaha kwa Mungu, unahitaji kuacha njia zisizofaa na unahitaji kumtumikia Mungu kwa roho na kweli zaidi, ili azidi kukufanyia mambo makubwa. Lakini pia ukiona kwenye ulimwengu wa roho wewe ni tajiri, wewe umefanikiwa, wewe una mamlaka juu ya shetani, ina maana Mungu amekupa uwezo. Kwa hiyo yale yanayotokea kimwili yanataka kukukatisha tamaa. Watu wengi duniani tunapoona hali za mili yetu zimebadilika, hazifai, hazieleweki, lakini kwenye ulimwengu wa roho tunajiona wenye nguvu na mamlaka, huwa tunakata tamaa, tunachoka, tunahisi Mungu ametuacha. Tunachohitaji ni kubadilisha kile kinachoonekana kwenye ulimwengu wa roho kuanza kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini pia hayo yote yanawezekana kwa sababu una mamlaka, umepewa nguvu na umepewa ujasiri. Lazima tufikie hatua tujue kwamba Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi unapotujia kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu, kama inavyosema kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, lakini pia kwenye kitabu cha Hesabu 6:12. Leo nataka anza kubadilisha mindset yako, anza kuchunguza, anza kujiridhisha, anza kuona kwamba Mungu amekuita kufanya nini kupitia ndoto. Anza kuchunguza ndoto zako, anza kutafakari ndoto zako, anza kuona ndoto zako. Watu wengi leo wameitwa kuwa watu wakuu, lakini wanapuuza, wanajiona wadogo na hawatimizi kusudi la Mungu, ndio maana wanaishi kama watu wa kawaida. Kipawa Ni kito cha thamani ambapo kila utakapogeuka utafanikiwa kama inavyosema Mithali. Sasa leo ukijua, ukaona, ukatafakari, ukaanza kufanyia kazi kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako na unachokiona kwenye ndoto, na kupa uhakika maisha yako yataanza kubadilika. Usijione mnyonge. Leo tutafute kwa jina la Yesu, tutaweza kukusaidia, kukuweza kukuinspire, lakini kukuempower. Tutaweza kukutia moyo, lakini pia kukuwezesha kwanza kugundua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, lakini pia kuweza kuongeza uwezo wako kupitiliza, lakini pia kuweza kukusaidia hapa duniani kuishi maisha unayoyatamani na kuwa nyota hapa duniani na kuwa msaada kwa watu wengine. Unapojua hayo, utaweza kujifunza mambo mengi. Utasoma vitabu vyetu, utazidi kujifunza kwenye mambo mengi nayoyafundisha sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia utaweza kukuongozwa. Tutakuongoza kwa sababu kuna watu wengi, watumishi wengi, watu mbalimbali ambao wana maono, wanahitaji kuwa viongozi wakubwa, wanahitaji kubadili historia za maisha yao, wanahitaji kuwa nyota hapa duniani. Kwa hiyo wale watu naenda nao, nawafundisha na waelekeza mpaka wanapata yale mambo makubwa ambayo Mungu ameandaa ndani yao. Usikubali kufa ukiwa mtu wa kawaida. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Usikubali kuzidi kuogelea kwenye hali mbaya, maisha mabaya, hali isiyoeleweka, na wakati unaweza kuanza kumiliki kwenye ulimwengu wa roho na hapa duniani kumiliki. Usipomiliki kwenye ulimwengu wa roho, hapa duniani utaishi kama kivuli na utaendeshwa kama gari bovu na utakosa mwelekeo. Kumbuka Yohana 10:10 inasema shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini Hosea 4:6 inakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, nami nitakukataa usiwe kuhani wangu. Anza kutafuta maarifa. Kuna wamama wengi, wababa wengi, wakaka wengi, wadada wengi ambao wanahitaji kumtumikia Mungu, wana kiu ya kumtumikia Mungu. Hao nawafundisha na waongoza, na leo wengine wamekuwa watumishi wakubwa. Kuna wengi wanataka kuwa viongozi serikalini, kuna watu wengine wanataka kupata ufanisi kazini, kuna watu wengine wanataka kufungua makampuni, kuna watu wengine wanataka kuinuliwa kwa spidi. Ni nini unachohitaji kwenye maisha? Yote yanawezekana leo ukiamini na kuchukua hatua na kupata mafundisho na kupata elimu stahiki itakayokuongoza na kuwa nyota hapa duniani. Usikubali kufa kama kivuli hapa duniani. I love you so much. Jesus loves you so much in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.